Hivi ulishawahi sikia sehemu ambao wanasema sehemu ambapo hutambuliki achana napo, au ondoka sehemu ile ambapo unahisi hawatambui thamani yako? Kabla hujafanya hilo ambalo ungetakiwa kufanya, pale ambapo unahisi thamani yako maybe haitambuliki mahali au thamani yako watu wameishusha mahali, kabla haujaamua kuondoka au kabla haujaamua kuachana na sehemu hiyo au kuachana na mahali hapo ulipo, maybe ulikuwa unafanya kazi au ulikuwa una kundi fulani la watu ambao unaishi nao ambao mwisho wa siku wakaanza ku disvalue, kuona kawaida, watu wengine wanasema kuignore. Means ile thamani yako ambao walikuwa wamekuleta mara ya kwanza wakaanza kuto kuitambua tena. So before hujachukua maamuzi ya kuondoka au kuachana nao, kuna kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa kufahamu ni kuhusu value yako binafsi wewe kwanza, thamani ya mtu binafsi, personal value. Personal value ina affect maeneo mengi sana katika maisha yetu. Personal value ina affect maeneo mbalimbali katika mambo yetu ambayo tunakuwa tunayafanya, the way ambapo tunaamua, the way ambapo tunaendesha mambo yetu, na ndio hicho kitu ambacho kabla haujafanya maamuzi yoyote inabidi utathmini kwanza thamani yako mwenyewe binafsi. Je, imeshuka au imepungua au iko pale pale au haipo kabisa? Na ukiweza kujua hivyo ndo utajua, utaweza kurealize kwa nini watu maybe wamekuwa wakikuignore au kwa nini kuna opportunity baadhi hazipo tena kama zilivyokuwa zinakuwa mara ya kwanza, kwa nini fursa mbalimbali umekuwa ukizipoteza. Ukiweza kuanalyze vitu kama hivyo utaweza kuamua sasa, okay, je, nikae chini nitafakari namna gani ya kuongeza value zangu au namna gani ya ku maintain value zangu au namna gani ya ku create value zangu binafsi. Thamani ni umuhimu wa kitu, usefulness ya kitu, umuhimu wa kitu fulani ambacho kinakuwa kinahitajika kwa ukubwa na kipo katika demand kubwa. Vile ambavyo watu wanaweza kukuchukulia ndivyo ambavyo inaweza ikaonekana je, thamani yako imeshuka au imepanda. Vile ambavyo watu wanaweza kukuhitaji ita recognize au ita determine kwamba thamani yako imeshuka au imepanda. Na vile ambavyo utakuwa uko muhimu katika aina fulani ya watu pia nao itaonesha. Thamani huwa ina tabia ya kuwepo au kuto kuwepo, na tabia ya kushuka au kuongezeka. Siku zote mwanadamu au watu wanatamani kupata kitu chenye thamani, na siku zote watu wanathamini kitu ambacho kina thamani. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akathamini kitu ambacho hakina thamani, na hakuna mtu ambaye anaweza akahitaji kitu ambacho hakina thamani. Yeyote ambaye anahitaji kitu anatamani apate kitu ambacho kina thamani kubwa. Ukijijengea thamani ya wewe binafsi itadetermine kwamba watu watakuwa wanakuhitaji au wakakuignore, watu watakuwa wanakutaka au wakakupotezea, watu watakuwa wanakuheshimu au wakakudharau. Na personal value ni nini? Thamani za mtu binafsi ni nini? Zile taratibu au sheria au kanuni, tunaita principle au belief au zile standard ambazo mtu anakuwepo anaziset au mtu ambazo anakuwa anazitazama ambazo anakuwa anaziishi na amezidetermine kwamba hizi ndizo muhimu katika maisha yangu. That's a personal value. Yaani kuna standard fulani ambayo mtu anakuwa ameiweka katika maisha yake, au kuna principle fulani ambazo mtu anakuwa ameziweka katika maisha yake. Anasema mimi nitaishi katika namna hii, nitaenenda hivi, nitafanya haya, haya sitayafanya, na hiki nitakiamini na nitafanya hiki na hiki sitafanya. Na zile zinaweza zikawa in term of integrity, tunaita ule uwazi na ukweli. Yaani mtu anaweza akasema mimi kuanzia leo maisha yangu nitaishi katika uwazi, nitakuwa mwaminifu, either watu wananiona au hawanioni, nitakuwa mwaminifu katika vile kitu ninachofanya, sitakuwa na janja janja. Na kitu kingine ni about compassion, tunaita yule mtu utakuwa na huruma katika kuwasaidia wengine, kuonesha upendo kwa wengine. Yaani unajiambia kabisa moja kati ya value zangu itakuwa ni kuonesha upendo kwa wengine. Nyingine inaweza kuwa ni creativity. Mtu mwingine anakwambia moja ya value zangu mimi au zile core value Moja ya core value zangu mimi ni creativity. Nitakuwa niko very innovative katika kugundua mambo mapya, idea mpya, skills mpya. Yani hicho ndio kitakuwa kipaumbele changu. Amejisetia hivyo tu, eh. Mwingine inaweza ikawa ni personal growth, yani yeye ukuaji kwake ndio kila kitu. Kwa hiyo ameset moja ya core value zake kuwa personal growth, kwamba mimi nitakuwa nafanya kila inayowezekana, nitakuwa na learn new skills, nitakuwa najifunza, nitakuwa na adapt, nitakuwa niko very flexible katika kuhakikisha kwamba nakuwa. Zile core values zote ambazo mtu anaweza akaziset, tunaita sasa zinaweza zikawa zinamguide yeye kwamba aishije, ainteract vipi na watu, aziamue vipi challenge ambazo anakuwa anaziface. Zile ndo zinakuwa zinamuonesha yeye watu wamlete vipi na wamuone katika namna gani. Hivi ushaisikia mtu anakwambia kwamba siwezi kufanya kazi na huyu mtu bana, ana uwezo sawa, ana akili sawa, lakini mtu anakwambia siwezi kufanya kazi na huyu mtu kwa sababu moja, anakwambia sababu jamani janja janja nyingi sana. Kwa hiyo unakuta yule pale, moja ya vipaumbele vyake so lazima ile integrity yake hana kabisa, yaani sio mtu mwazi, sio mtu mwaminifu, sio mtu mkweli. Kwa hiyo kuna fursa zingine atakuwa anazipoteza kwa sababu ya ile tu jinsi alivyo. Kwa hiyo tunakuja kuangalia namna gani sasa personal value inaweza ika-affect maisha yetu, eh? Personal value inaweza ika-affect namna ambavyo tunaweza tukaamua, namna ambavyo tunaweza tukawaza, namna ambavyo tunaweza tukaenenda. It's about personal value. Kwa ni kitu muhimu sana, na moja ya vitu ambavyo inaashiria kwamba ni kitu muhimu sana ni kwamba ina affect the way you see yourself. Yani personal value ina affect namna gani ambavyo unaweza kujiona wewe binafsi. Kuna watu wengi sana ambao kuna namna wanakuwa wanatumia wakitaka kumcontrol mtu in negative way au wakitaka kumtawala mtu katika namna ya mentality zao na matakwa yao. Moja ya kitu ambacho watu wanatumia ili kuwa control watu, ili kuwatawala watu, ni kuhakikisha hawa watu ambao wanataka kuwatawala katika negative way au kuwa control katika negative way hawajioni katika uthamani ambao wanatakiwa ambao wako nao. Yaani mtu hajioni katika uthamani ule alionao, anakuwa anahakikisha anaua kila mtazamo ambao unaweza kumfanya mtu ajione kwamba yeye ni wa thamani. Yaani ili aweze kumtawala anamwaminisha kwamba sio wa thamani. Kwa hiyo mtu maamuzi yake akishajiona kwamba sio wa thamani, kuna namna ataamua kutokana na aina ya mtu ambaye anataka mtawale au ambaye anamcontrol, sio kutokana na zile core values zake alizoanalyze, kwa sababu tayari anakuwa ameshaingia kwenye trick ya psychology ile ya mtu kuweza kumuona kwamba yeye mwenyewe anajiona kwamba mimi sio wa thamani, mimi siwezi kufanya kitu hiki, mimi siwezi kufanya. Yaani tayari ameaminishwa, kuna imani mtu ambaye tayari ameaminishwa kwamba siwezi kufanya hiki, siwezi kuwa katika namna hii, siwezi kuingiliana na watu wa namna hii. Kwa hiyo moja kwa moja yeye anakuwa amejiweka katika namna ambayo amejivalue. Sasa personal value itakusaidia wewe kuweza kujiona wewe binafsi, itakusaidia wewe kujiona katika namna ambayo unatakiwa ujione na katika namna ambayo utajivalue sasa na kuweza kuamua maamuzi yako katika namna ambavyo zile core values zako ambazo zinataka, sio namna ambayo mtu mwingine anataka. Personal value ina attract fursa sahihi. Inakusaidia wewe kuattract fursa sahihi. Kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya fursa ambazo zinaweza zikawa zina faida lakini zisiwe sahihi kwako. Yaani ni fursa ambazo ni kweli zina faida katika namna fulani, lakini bado sio sahihi. Yaani means hazi align na value zako au hazi align na core value zako. Kwa hiyo ukishakuwa na hii personal value, ukadetermine personal value, kuna namna sasa zitaweza kusaidia wewe kuattract fursa ambazo ni sahihi. Zile right opportunities zitakuwa zinakujia wewe, sio tu fursa, ila fursa ambazo zitakuwa zinaendana na wewe, kwa sababu kuna watu ambao wata align na value zako, na fursa ambazo au kuna kazi ambazo kuna watu watakuona kutokana na vile ambavyo upo na kutokana na core value zako, automatically tu watajua kumbe yes, huyu ni mtu sahihi wa kufanya naye kazi. Ushasikia kampuni inakwambia tunataka mtu wa namna hii, mwenye imani hii, Awe na attitude hizi, awe na belief hizi, awe na principle hizi, na hivyo ni vitu ambavyo mtu anaweza akaangalia. So wewe vile ambavyo umejiweka utasaidia ku attract zile right opportunities ambazo zinaendana na core values, na zile core values zako, na opportunities ambazo haziendani na core values zako utazicancel. Hiyo ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu hiyo itakusaidia sasa wewe kuwa consistent na zile goals zako, itakusaidia wewe kuwa consistent na ile mipango yako, zile planning zako, yani itakusaidia wewe kufocus. Hautakuwa ni mtu wa kutoka kwenye planning zako ambazo umezipanga, hautakuwa ni mtu wa kutoka kwenye zile goals zako ambazo umezipanga, kwa sababu tayari umeshajua kwamba umesha analyze kwamba core values zangu ni hizi, thamani zangu ni hizi, na hizi thamani zitanifikisha katika malengo haya. Kwa hiyo fursa yoyote ambayo itakuwa inakuja lazima ialign na hizi core values zangu, na hiyo sasa itakusaidia kwa sababu automatically zile fursa zitakuwa zinakuja zina align na zile core values zako, na automatically zitakuwa zinaenda zina target lile lengo kubwa ambalo wewe umepanga au zile plan kubwa ambazo wewe umezipanga. Kwa moja kwa moja itakusaidia wewe kufocus na kufikia vipaumbele vyako au malengo yako kwa kuattract the right opportunities. Kuna opportunities zingine ambazo zinaweza zikaja lakini hazialign na hiyo na ile main goal, yani hazikupeleki katika vision kubwa ambayo wewe unaitaka, ya, inakutoa nje ya leli. Yani baada ya kufocus na kuwaza katika vision hii, unashangaa kwa sababu opportunity hii inakuondoa katika nje ya reli. Kwa mfano mtu maybe katika career yake alikuwa anatamani awe ni mwimbaji maybe au mfanyabiashara. Kwa hiyo sasa unakuta labda yeye amesema mimi nataka niwe mfanyabiashara na moja ya core values zangu ni hizi katika namna hii nataka kufanya. Kwa hiyo unakuta kuna opportunity imekuja, badala ya kumfanya focus kwenye biashara, unashangaa anaanza kufocus maybe kwenye uimbaji au ana focus maybe kwenye vipaumbele vingine ambavyo sio vision zake. So core values zitakusaidia ku attract zile right opportunity ambazo zitakusaidia wewe kustick kwenye vision zako na kwenye goals zako. Personal value itakusaidia ku build the trust to others. Personal value itakusaidia kuaminiwa na watu wengine. Yaani kuna watu ambao automatically watakuamini kwa sababu wataona huyu ni mtu ambaye attitude yake iko very clear. Ataona moja kwa moja huyu ni mtu ambaye ni muwazi, huyu ni mtu ambaye ni mwaminifu, huyu ni mtu ambaye yuko committed katika mambo yake, huyu ni mtu ambaye akidhamiria kufanya jambo analifanya kwa ubunifu wa hali ya juu na kwa bidii ya hali ya juu. Kwa hiyo vile vitu vitakusaidia watu wakuamini, na watu wakikuamini watakupa fursa ambazo zitakufanya wewe uendelee katika maisha yako. Nadhani ushasikia mtu anakwambia siwezi kufanya kazi na mtu fulani, hata kama huyo mtu ana tabia nzuri kiasi gani, lakini mtu anakwambia siwezi kufanya kazi na mtu maybe kwa sababu ni mtu ambaye sio mbunifu. Sawa, yuko committed lakini sio mbunifu, eh? Lakini sawa, ana bidii na yuko ni mbunifu, lakini huyu jamaa sio muwazi, yani ni janja janja nyingi. Kwa hiyo automatically ukiwa na hizi core values, watu watakuamini, wataamini huyu mtu ni mtu ambaye ni kwanza ana huruma, ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye ana bidii, ni mtu ambaye ana strong determination. So ni automatically watu watakuamini na itakusaidia wewe kutengeneza mahusiano sasa. Yeah? Tunasema ile strong relationship. Watu wakishakuamini wataconnect na wewe, na wakisha connect na wewe utatengeneza mahusiano ambayo itakuwa ni kwa benefit katika maisha yako ya baadaye na ya hata kwa wakati huo. Kitu kingine kizuri na muhimu cha umuhimu wa hii personal value ni kwamba inakusaidia wewe kufanya maamuzi yaliyo bora, na inaitwa quality decision. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yetu yameongozwa na maamuzi, na chochote ambacho unakifanya ni kile kitu ambacho ulikiamua. Personal value itakusaidia wewe kufanya maamuzi ambayo yana align with your value, yanaendana na thamani zako. Kuna baadhi ya maamuzi ambayo hauwezi kurupuka kuyafanya kama tu hayatakuwa yanaendana na thamani zako. Hivi ushaona mtu anakwambia sawa, hii ni biashara nzuri, lakini imani yangu hainiruhusu kufanya hii biashara, hiyo biashara.
Yaani anafanya maamuzi ya kufanya biashara au kutokufanya biashara kutokana na zile core values zake. Anakwambia sheria zangu nilizojiwekea hainiruhusu kuchangamana na watu fulani, au attitude yangu mimi hainiruhusu kufanya jambo hili. Unaona vile ambavyo maamuzi yanakuwa ya be affected na hizi core value au value ya mtu binafsi, yaani namna ambavyo value ya mtu binafsi inakuja ku affect maamuzi ya mtu. Na maisha nimekwambia ni maamuzi, na chochote ambacho unakifanya ndicho kinachoweza kudetermine kesho yako inakuwaje, au chochote unachokiamua ndicho kinadetermine kesho yako inakuwaje. Kwa hiyo ukishakuwa una zile core values zako, ni kama msingi ambao utakuwa na kudirect nini cha kuamua na nini si cha kuamua, au nini cha kufanya na nini si cha kufanya. That's about core value. Hautafanya kila kitu hata kama ni sahihi au hata kama ni kizuri. Hautaenda kila mahali hata kama kwako hakuwezi kukaleta effect yoyote. Why so? Kwa sababu tayari una zile core values zako ambazo unazifahamu kwamba hizi ndizo zitakazokuwa nazishikilia na ndizo zitakazoongoza maisha yangu. Kitu kikubwa cha kujua ni kwamba personal value is just like dira ya maisha, ina determine wapi uende, ndio inapelekea nini ufanye, ndio inapelekea nini uamue, watu gani sahihi wa kuishi nao, fursa gani sahihi za kuziendea. Yaani imebeba maisha yetu kwa ujumla. So sio kitu cha kukibeza tu, na watu huwa hawafahamu kwamba hiki ni kitu ambacho inaweza ikawa automatically sawa, lakini ni kitu ambacho inabidi ukae chini, yaani ni kitu ambacho inabidi kiwe kwenye mikakati na mipango yako ya maisha yako. Yaani zile core values zako unabidi uzifahamu, na kama hauzifahamu au kama hauna, inabidi uzicreate. Lazima uwe unazijua, kwa sababu ndizo ambazo zinaongoza maisha yako na ndizo ambazo zinaongoza maamuzi yako na ndizo ambazo zinakufanya wewe ujione vile ambavyo.